Yo, yo, whoa, whoa, yeah. Praise music love. Kama kukupenda ni kosa, kuwa nawe ni kosa, niko tayari walimwengu wanitenge. Kama kuwa na wewe ni ushamba, kuishi nawe si ujanja, niko tayari walimwengu wanicheke, sababu ninaelewa nikiwa na wewe napata raha, ninaelewa kuishi na wewe ni furaha, ninaelewa, yeah. Ninaelewa. Oh, hata iweje, wafanyeje, waseme.
Wana malengo na hayo malengo wameyatendea kazi, mwisho wa siku wakayafanikisha. Kwa hiyo baada ya kuishi kwa malengo na kutimiza yale malengo, wale watu wanaishi maisha ambayo ni ya tofauti, yana motivate, si ndio? Hata wewe najua una malengo, si ndio jamani? Wangapi wana malengo? Hebu nipungie mkono na hiyo. Kuna watu hawajapunga mkono jamani. Wangapi wana malengo? Unaruhusiwa kunyosha nafasi yako pia. Halo? Ishi kwa malengo. Timiza malengo yako. Ishi kwa malengo. Timiza malengo yako. Kwa unatakiwa.
Sio kila mtu unayemwona hapa shuleni atakusaidia kufika unakotaka kufika. Na kumbuka, ndoto zako zinaweza kuwa au zisiwe kutegemeana na namna unavyoyachukulia maisha yako na watu unaowaruhusu kuingia kwenye maisha yako. Kuna watu unawaita marafiki, mnapendana, na wengine ni wa kiume na wengine ni wa kike, unafikiri unawapenda eh? Ila wengi wanakufanya uwe mzito kufika unakotaka kufika. Ninakuhakikishia, na hautafika unakotaka kufika kama watu hao ambao unao kwenye safari hiyo hawaendi unakotaka kufika. Tunaelewana? Sikiliza, kuna msemo mmoja mzuri na upenda, unasema hivi: ukitaka kupaa usijifunze kwa kuku. Ukitaka kupaa.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliyejawa na upendo mkuu, Bwana, tuna kila sababu ya kukuinua katikati ya majira haya Bwana, tuna kila sababu ya kukutukuza wewe uliyetukuka, wewe uliyevifanya vinavyoonekana na visivyoonekana. Masaa haya ni masaa yako tena Bwana ya kuonyesha uwezo wako katikati ya maeneo haya. Haya ni masaa yako Bwana ya kuonyesha utawala wako tena mtakatifu, jinsi ulivyo mkuu na mtawala ndani yetu, jinsi ulivyo Bwana Pale kuna watu wale wastaarabu wote nenda Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Jehovah, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Nisi, Jehovah, Jehovah Jireh, Jehovah, Jehovah Shammah. Hey, to, hey, to, hey, to, hey, to, hey, to, hey, to. Shika, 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 shika. Hallelujah.
Siku za mwisho hizo zimekaribia. Yesu anashuka na mawingu kuja kulinyakua kanisa. Round the corner, round the corner, round the corner, around the corner. Be ready, be ready, be ready, be ready, be ready, be ready.
Haleluya! Mchapie Bwana makofi. Ongeza mengine tena.
Salama. Naomba unilinde. Safari, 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 mambo ni mengi, safari, mambo ni mengi, safari, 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 unilinde, safari, safari, safari. Niwe unayefanya leo naishi, niendako nafika salama, vipofu wanaona kwa Bwana.
Kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kitu chochote. Ewe kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Ewe kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
Ya Watanzania, shauku yeyeye, shauku ya kina mama, shauku tulikuwa tunasubiri nani?
Amen. Okay. Wapi first piano twende. Usikie namna watu ambavyo wanamsifu Mungu kwa vyombo. Huyo ni first piano, amen. Ah. Twende second. Wapi Papa Dimoso? Hey! Ah. Ah. Kwa Yesu kuna mambo mazuri, amen. Papa Dimoso bado twende. Ah. Yeah. Sawa sawa. Sawa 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 sawa. Twende piano bass. Bass guitar nipe kitu. Ah. Bado bado, ongeza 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 ongeza. Wanajisikia vizuri pia na msifu Mungu, amen. Amen. Unaweza ukaungana nao tu unatikisika kidogo, amen. Papa Kasunzu jiandae. Ah, wapi solo? Kasunzu ongeza tena. Hajasikia Kasunzu, weka. Wapi Gabi? Wapi Gabi drama? Gabi drama. Hey!
Watu wa MUHEZA, wanafunzi waliookoka kutoka chuo kikuu cha DODOMA. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyewe watu mbona mna furaha sana? Mna nini? Mna Yesu? Anawapa nini huyo Yesu? Hebu nione mnavyomshangilia Yesu wenu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Amen. Basi
Safi, anayekutoa mbali na dhambi. Ndio maana tunasema tukisema jina la Yesu laokoa dhambi, ni hakika na ni kweli. Pole wewe ambaye umejificha ukisema unaenda mbinguni wakati dhambi iko katikati yako. Apewe sifa Yesu mwenye viwango, aitengenezaye mbingu iliyo safi, aifanyaye makao yaliyo safi. Haleluya! Siku ya 8 ndugu yangu, hutoiacha dhambi kama Yesu hayuko kwako, na mbinguni hutoenda. Nataka nikwambie zaidi, utabaki kuwa jehanamu na shetani anayekudanganya utende dhambi eti mbinguni uende. Hilo halipo. Haleluya sana. Ngoja nisimalize huo ndio wote wa siku ya 4, maana yajayo yanafurahisha. Wakati huu nimkaribishe mwenyekiti wa CPCT afanye utambulisho, alafu tuendelee na mambo mazuri katika uwanja huu. Karibu baba yetu, uendelee. Mshangilie Bwana wakati baba anakuja. Baba, baba. Baba huyo, baba huyo. Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jana watumishi wa Bwana tuliweza kuwasalimieni, yani wachungaji wa makanisa ya Kipentekoste ambayo wana UDOM mnaita yasiyo na nini? Yasiyo na utata. Nimepata mithali hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini jana wakati tunajitambulisha, miongoni mwa wachungaji walikuwa na dharura kadhaa, Akawatuma wahubiri mbalimbali wakahubiri habari zako njema. Jioni ya leo ninaweka watumishi wako ambao Bwana watasimama kuyanena maneno yako. Ninaomba neema ya matendo makuu, ninaomba neema ya uponyaji, naomba neema ya uweza usio wa kawaida ukatawale mahali hapa Bwana, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na sote tuseme amen.
Hebu inua mkono wako mmoja juu kwa jina la Yesu aliye hai. Pandisha juu, inua juu mpaka huko juu kwenye duka, inua juu mkono wako juu, alafu ufanye hivi, ufanye hivi, alafu tazama juu, mwambie Yesu, wow. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mbinguni kilikaliwa kikao, na wao wakakaa kikao mbinguni, mbingu ikatulia wote. Kuna watu wanaitwa wazee 24, wako wanaitwa wenye uhai wanne, na malaika wale wasaidizi wasaidizi. Alafu mzee wa siku akauliza swali, nani tumtume? Ikaulizwa, tumtume nani aende akaokoe, aende akafungue? Maana akaangalia, alipotazama duniani, iko falme ya giza ambayo imekamata watu, imekamata wamama, imekamata baba, imekamata vijana. Sikia nikwambie, imekamata watu, lakini ikaulizwa hoja, tutume nani apenye akimbie? Nani tumtume? Ikatokea sauti nyororo isiyekuwa na kikwaruzo kwaruzo, ikatokea sauti ambayo ikianza kusikika hivi, ikiwa inaingia ndani yako, hata kama ukiwa ni mgonjwa, unaanza kuhisi kauwepo kauzima kana penya penya, unaanza kuhisi nguvu ya Bwana inaingia ndani yake. Hiyo ni sauti ya Mwokozi, anaitwa ni Simba kabila la Yuda aliye hai, anaitwa ni mwanaume, anaitwa ni mfalme, anaitwa ni mfalme Yesu wa Bwana, anaitwa ni Simba wa kabila la Yuda. Ngoja nikwambie, yeye akiunguruma lazima pachimbike. Hebu sema amen. Wewe sasa hii ngoma imekuja kupiga hao waganga na wachawi, imekuja kupiga waliokurogea mume wako, waliokurogea watoto wako. Hii kamanda inaitwa ni Yesu Mnazareti, Jehova Shalom. Imekuja, imeingia, inataka ikapakanye. Sikia nikwambie, imethibitisha ili kuzivunja hizo kazi za mapepo, kazi za majini, kazi za mizimu, za nyamukela. Hebu sema wa.
Mtakatifu jemedari aliyeziumba mbingu na nchi apewe sifa. Haleluya! Hizi ni habari za amani, na ndiyo maana tunazitangaza kwa ujasiri, kwa sababu tunatambua aliyeshuka kutoka mbinguni. Yeye alikuja na mamlaka ambayo ilishuka kutoka mbinguni, akiwa ametumwa na jemedari, akiwa ametumwa na Mungu Baba. Maana tazama duniani, baada ya kuonekana maasi yameongezeka duniani, mauaji yameongezeka duniani, machafuko yameongezeka duniani, likakosekana tumaini kwa wanadamu, ikakosekana amani kwa wanadamu, ikakosekana furaha kwa wanadamu. Kila kunapokucha kukasikia habari za vilio, mataifa yakalumbana, familia zikalumbana, mtu na mtu akalumbana. Sikiliza neno ninaloenda kulisoma jioni ya leo.
Bwana anataka aseme na wewe, anayo haja na moyo wako, ndio maana ametutuma katika mji huu. Gani? Ya kwamba unatumikia katika ufalme gani? Ziko falme mbili tu duniani. Kuna ufalme wa Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye huo ni ufalme wa amani, ambaye huo ni ufalme wa furaha. Lakini upande wa pili kuna ufalme wa adui moja anaitwa Shetani. Huo ni ufalme ambao unaongozwa na majeshi ya pepo wabaya, unaongozwa na waganga. Ndani yake Shetani ameajiri wachawi, ndani yake Shetani ameajiri majini, ndani yake Shetani ameajiri mapepo, na hayo ndiyo yako duniani amemwagwa. Kila unapotembea duniani, ikionekana mtu ambaye ndani yake hana Yesu, yanaingia kiurahisi, kwa sababu ndani yako hakuna Yesu. Na hayo ndiyo yanayosababisha machafuko yanayotokea duniani, na hayo ndiyo yanayosababisha hata ndoa zinavunjika. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa ajili ya hilo yuko jemedari mmoja pekee ambaye alidhihirishwa ili kwa kazi hiyo aweze kuimaliza hiyo kazi. Na ndio maana siku ya leo tunasimama kukutangazia kwa ujasiri ya kwamba umepewa nafasi ya kuchagua ufalme, maana ufalme wa amani ni ufalme wa Yesu Kristo pekee ambaye alidhihirishwa ili apate kuihamisha kazi ya Ibilisi ndani yako. Maana anasema ya kwamba anayetenda dhambi yuko ndani ya ufalme wa Ibilisi. Sikiliza nikwambie, shetani anachokifanya ndani ya maisha ya mwanadamu ni kumwekea shurutisho. Yaani anahakikisha ya kwamba anaendelea kuishi katika maisha ya dhambi, lakini pamoja na hayo anaendelea kudumu katika dhambi, na kwa jitihada zake mwanadamu hawezi akajinasua. Lakini iko habari njema jioni ya leo, neno la Bwana linasema ya kwamba yuko jemedari, yuko mwanaume, yuko kamanda ambaye alivaa mamlaka ya kimbingu, ambaye alivaa uwezo wa kimbingu, naye akasema ya kwamba nitume mimi hapa Bwana, nipo tayari kwenda kushughulika na ushetani, niko tayari kwenda kushughulika na mamlaka yake ambaye amewafanya wanadamu wengine wamekuwa makahaba wa kupindukia, wengine wamekuwa walevi wa kupindukia, lakini shujaa akasimama peke yake, hakuna mwingine aliyeweza akasema ya kwamba na mimi nitaenda kukusaidia. Lakini kamanda mmoja tu, dunia nzima ikatetemeka. Na ndio maana tunasoma habari zake wakati anazaliwa, mpango wake ulikuwa tofauti na mpango wa mwanadamu. Wakati anazaliwa, mpango wake ulikuwa ni tofauti na njia iliyozoeleka ya mwanadamu. Sikiliza nikwambie, mkazi wa MUHEZA TANGA, yawezekana unayo dini safi, nayo dini unaisifia, unasema kwamba dini yangu ni nzuri, lakini sikiliza nikwambie, dini hiyo haiwezi kumhamisha shetani. Maana tazama, ni kweli umehudhuria katika makutaniko ya dini na umeenda ukaabudu, lakini umetembea na shetani naye yumo. Umeenda ukakaa ukaketi katika ibada, lakini shetani hajaogopa, ametembea na wewe. Umeenda ukatoa na sadaka, lakini shetani yuko ndani ya moyo wako. Ndio maana anazidi kukuendesha, ndio maana amekufungia shurutisho. Unatamani kuacha ulevi, lakini imeshindikana. Unatamani kuacha kuchepuka, lakini imeshindikana. Unatamani kuacha kutukana, lakini imeshindikana. Jioni ya leo liko tumaini, jioni ya leo liko tumaini, jioni ya leo kuna habari njema, jioni ya leo kuna mamlaka pekee ambao tunamtangaza Yesu Kristo, tunamtangaza jemedari ambaye nilisoma habari zake wakati anazaliwa, wakati wa enzi zile anazaliwa Yesu. Tazama, wakati alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, maajabu yalitokea, na ndio maana hata dunia ikashinda kutambua ni mtu gani wa namna gani, ni mtu gani anayezaliwa, maana ilionekana nyota yake mashariki iliyong'aa, ambayo ikashangaza wafalme. Hiyo ilidhihirisha kwamba hakika ufalme wa kimbingu umeshuka duniani, hakika utawala wa kimbingu umesimama duniani. Unayo haja ya kumpokea Yesu. Hauwezi ukajinasua peke yako katika shurutisho ambalo limewekwa na shetani ndani yako, limewekwa na ibilisi ndani yako. Haleluya! Sikiliza,
Mungu ambaye alimdhihirisha Kristo alikuwa na mpango mkamilifu, wala hakukusudia wewe kwamba uangamie katika dhambi, kwa sababu amesema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na ufalme wa shetani tayari umekwisha kuhukumiwa, umengojea siku yake ya mwisho. Sasa ya nini uendelee kung'ang'ania katika ufalme? Maana huo ufalme tayari umekwisha kuhukumiwa. Iko siku yake inakuja ambao shetani pamoja na malaika zake ambaye ni pepo na majini, iko mbingu yao ambayo imeandaliwa ni mbingu ya ziwa liwakalo moto, ambalo katika hilo wala hataikwepa. Unayo haja ya kukimbia huo ufalme, unayo haja ya kushituka, maana tazama, umeishi lakini bado unaishi maisha ya dhambi, na Biblia imetuambia wazi ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana hakumtambua yeye aliyedhihirishwa ili azibomoe kazi za huyo Ibilisi shetani. Jioni ya leo Mungu anasema na wewe, utazame ufalme uliopo, tazama ufalme unaotumikia. Ni ufalme ambao ni wa giza, ni ufalme wa shetani, unaongozwa na majini. Unasema ya kwamba majini yananiletea pesa, lakini ni mapepo, lakini ni ufalme wa shetani ambao umekuwekea hiyo kazi ya kwamba uwe unatoa kafara na ndipo upate pesa. Shituka kwenye huo ufalme, umekwisha kuhukumiwa. Tunatangaza habari za kukombolewa ambazo katika hizo iko nguvu ya amani, iko nguvu ya kufunguliwa, iko nguvu ya kuondolewa katika mateka, iko nguvu ya kunasuliwa katika mtego, maana yeye alidhihirishwa kwa kusudi hilo. Haleluya, Yesu asifiwe. Sikiliza binti, nikwambie, Yesu anaitambua njia yako, wala huna chochote cha kujificha. Na ndiyo maana anasema kwamba nayajua matendo yako, una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Unatembea sawa, lakini ndani umekwisha. Nguvu ya Bwana natamani jioni ya leo umgeukie binti siku ya leo, umgeukie kijana jioni ya leo. Anasema ya kwamba unaonekana uko salama, lakini ndani umepotea, ndani umekufa. Jioni ya leo heri ukaisikia sauti yake, anakuita njoo, maana yeye ni nguvu ya kuweza kukuhamisha kwenye ufalme wa shetani, ya kuweza kukuondoa kwenye mtego wa giza ambao wengi wamekamatwa katika huo. Lakini Bwana anasema njoo kwake ambaye unasumbuka na mzigo, unamsumbuka na mzigo wa ulevi, unasumbuka na mzigo wa ukahaba, umefanya hata biashara za kuuza mwili wako, lakini ni kwa sababu ndani yako kuna shurutisho ambalo limewekwa na shetani. Mkabidhi jemedari akaling'oe hilo shurutisho, mkabidhi Yesu akang'oe hilo shurutisho. Yeye hakuna cha kumshinda, maana amesema ya kwamba yeye mwenyewe dhambi haikuwemo ndani yake. Sasa akiingia ndani yako dhambi haitaonekana tena. Haleluya! Mungu anakupenda mkazi wa MUHEZA TANGA. Inawezekana uko binti umetumiwa na shetani pasipo kujua, maana shetani anachokifanya ni kuvaa mwili wa mwanadamu. Akisha kuvaa mwili wa mwanadamu, anajifananisha na binadamu, anajifananisha na tabia zako. Sasa anapojifananisha na tabia zako, sikiliza binti nikwambie, anakwambia ya kwamba wewe ni mtoto mzuri sana, na katika watu ambao amewaandaa, inawezekana ndio hao wanaokudanganya. Kila unapotembea anakwambia hakuna aliye kama wewe, tunapokuona wewe tunaona kama malaika. Na kwa sababu hiyo umenyanyua na mabega juu ukisema ya kwamba wewe ni mzuri kuliko wote katika mtaa wako. Sikiliza nikwambie, unatumikiwa ufalme wa shetani. Ni kweli anakubembeleza sasa hivi, ni kweli amekutia faraja ya kwamba wewe ni mzuri, ndio maana umebadilisha hata katika chumbani kwako kuna makopo ya vipodozi, ni kama vile umefika dukani ili kwamba uendelee kutengeneza mwili wako. Ni kwa sababu shetani amekuwekea shurutisho, anakudanganya, anakwambia kwamba wewe unafaa kuliko wote. Heri jioni ya leo ukashituka, maana yeye kazi yake amekuwekea mtego, amekuwekea mtego. Ipo siku ambayo usioizani anaenda kukumaliza. Ni heri jioni ya leo ukaisikia sauti yake. Sikiliza nikwambie ushuhuda wa binti mmoja.
Dunia ya leo ni mbaya sana. Ingawaje vijana wanashabikia, wanasema ya kwamba vijana ni kutesa kwa zamu, tunakula bata, tunatesa kwa zamu, maana tazama ujana ni maji ya moto. Nani aliyekudanganya ya kwamba ujana ni maji ya moto? Sikiliza nikwambie kijana mwenzangu, Yesu anayo haja na moyo wako, anatamani akuondoe mahali ulipo, anatamani akuhamishe mahali ulipo. Haleluya. Sikiliza hiyo shuhuda ya binti moja. Alikuwa ni amejaliwa umbo zuri, lakini akalitumia umbo lake kwa kuuza mwili wake. Kila anapotembea, anapokutana na kijana, anafikiria kwamba ni wa kwake. Kila anapokutana na mwenye kigari, anasema ya kwamba nimepata, nimewini, kwa sababu kwanza ana pesa nyingi, kwa sababu ana hela nyingi. Anaonekana yule kaka ni tajiri sana, anaonekana yule kaka ana pesa nyingi, anajilengesha pale ili apate kuzipata zile pesa. Na alikuwa na kanuni ya kuwapanga vijana. Wamepangwa hata vijana kama 20 hivi, wanapishana pishana na hawajuani ya kwamba wanakutana kwa huyo binti, lakini yeye akimkuta kila kijana anasema ya kwamba ni mimi tu, ni wewe tu peke yako, wala hakuna mwingine. Sikiliza nikwambie, kazi ya shetani siku zote ni mbaya. Kazi ya shetani siku zote ni mbaya. Amekuwekea shimo kubwa mbele, lakini kwa sasa hivi hauwezi ukaliona, kwa sababu amekudanganya kwa pesa, kwa sababu amekudanganya kwa starehe. Anakufariji ya kwamba wewe uko salama, wala hakuna aliye kama wewe. Haleluya. Ni jioni ya kufanya maamuzi, ni jioni ya kumkimbilia jemedari, ni jioni ya kumkimbilia jemedari ambaye yeye aliangikwa msalabani, ambaye yeye alidhihirishwa kwa kusudi amuhamishe shetani ndani ya moyo wako, kwa kusudi amuhamishe shetani katika maisha yako. Dini yako haiwezi ikakusaidia kumhamisha shetani. Haleluya. Sikiliza, huyo binti akaendelea na ile shughuli yake. Kila anapokutana na kijana anaanza kujirekebisha, anajua ya kwamba tayari ameshapata, na anatembea kwa maringo. Ni kwa sababu anajua kuwachuna vijana, anawapanga kama 20 hivi, na wanalainika kwa sababu na wao hawana Yesu. Wanaenda wanajikingimiza kila mmoja kwa sababu hawana Yesu, wanaenda kila mmoja. Haleluya. Usalama wa kweli upo kwa Kristo. Vijana tuliosalimika, vijana tuliokombolewa, ambao hatudanganyi na chochote, ambao hatudanganyi na chochote. Ndani yetu kuna nguvu ya muumba wa mbingu na nchi, ambaye katika huyo ufalme wake unakaa ndani yetu, mamlaka yake inakaa ndani yetu, utawala
Amini huyu Yesu, najua na kuthibitisha tuko hapa ni kwa ajili ya Yesu tu, na huyo katutuma tuje tukwambie ukweli ya kwamba yeye anaweza, yeye anaponya, ndio maana akatuponya mpaka leo hii. Yesu anatosha, naye kaja kuvunja. Kuna vitu vimekamata maisha yako, vimekamata ukoo wako. Nani atakusaidia?
nguvu zote za dunia kwa kichwa, kwa kichwa, nguvu ya
Yesu, kwa jina la Yesu, wewe pepo shiriani, wewe pepo matanga, wewe pepo shiriani, wewe pepo mimana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haya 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 haya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, falme za giza,
falme na mamlaka za giza,
falme za giza, falme za giza, falme za giza, falme za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunavunja, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Falme ya giza, nawasha moto mkutano mzima, kama yuko pepo na kuita ulipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Falme ya giza kwa damu ya Yesu aliye hai, tunaachilia uwezo na uwezo wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, nguvu ya Bwana, Yesu
katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu tunakushukuru, upo tayari Yesu kuhudumia watu wako. Asante Mwokozi. Watumishi wa Bwana,
Weke mikono yao juu ya watu, muulize anaumwa nini, ili kesho na kesho kutwa aje amshuhudie Bwana. Na tukiwezekana kuna siku tutaita watu ambao Mungu akawatendea maajabu, tuwape uthibitisho watu wa Muheza ya kwamba Mungu wetu anaweza.
Yesu, kwa jina la Yesu, nakupa uwezo na
Yesu Kristo, Yesu, Mungu Baba uliye nguvu na uweza, unashinda zaidi ya kushinda, magonjwa,
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
ni Mungu pekee vifungo vya magonjwa, vya mateso, vifungo vya mateso, vifungo vya magonjwa,
vifungo vya giza, vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za wachawi, roho za wachawi, roho za wachawi, roho za wachawi, kwa jina la Yesu, nguvu za giza, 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 kwa jina la Yesu, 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 tunaachilia moto wa Bwana aliye hai, tunaachilia moto wa Yesu aliye hai, tunaachilia moto wa Yesu aliye hai, tunaachilia moto wa Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, pepo magonjwa, pepo magonjwa, pepo magonjwa, tunawavunja, tunawasambaratisha
Bwana, Bwana, katika jina la Yesu, mateso yote, kwa jina la Yesu, Yesu Baba, Yesu uwezo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nenda ukawatunze, nenda ukawalinde, nenda ukawafunike, nenda ukawaponye, nenda ukawatunze, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
katikati yao, jina la Yesu,
Bwana nakutukuza, Yesu nakuinua, Yesu nakubarikia,
kwa kuwa Mungu wa sifa umeachilia neema yako Bwana kwa ajili ya watoto hawa. Baba Bwana, umeachilia uponyaji wako kwa ajili ya watoto hawa katika jina la Yesu.
Asante. Tunamaliza mkutano wetu kwa siku ya leo.
Ninaelewa nikiwa na wewe napata raha, mimi ninaelewa, yeah. Hata iwe ije wafanye je, waseme ije, mimi sitakuacha. Hata iwe ije wafanye je, waseme ije, mimi sitakuacha, nitakuwa na wewe, nikae na wewe, nitembee na wewe, Mwokozi wangu, nitakuwa na wewe, nikae na wewe, nitembee nawe, Mwokozi wangu, yeah. Oh, yeah. Oh, moyo wangu nimekukabidhi na mwili wangu hekalu lako. Ewe Bwana, nimekubali ukae nami, nitakuwa nawe siku zote, milele na milele, sitakuacha. Nitakubali niviache vyote, nikufuate wewe, sababu ninaelewa.
Habari ndugu mtazamaji wa TV yetu nzuri ya UDOTA TV. Kama tunavyotangazia kwamba leo ni siku yetu ya nne ya mkutano na tunazidi kumshukuru Mungu kwa jinsi ya uweza anavyoonyesha. Na leo tunaye mama hapa mbele yetu, yeye ni mwenyeji mkazi wa wilaya hii ya Muheza Tanga. Basi ningependa nimkaribishe ndugu yangu ili aweze kumuuliza maswali machache ili aweze kutupa uhalisia zaidi, tuone jinsi hali ya mkutano ilivyo. Naam, karibu ndugu Amos.
Asante. Kwa majina naitwa Amos. Kama kawaida tunataka tupate moja mbili tatu kuhusu hali ya mkutano. Mama unaitwa nani?
Sara Gorofu.
Asante. Tungetamani kujua mawili matatu, wewe unauonaje mkutano wetu unavyoendelea?
Mkutano wa leo tumeuona mzuri na tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu anazidi kuokoa mpaka muda huu tunaona mkutano wetu unaendelea vizuri.
Vema kabisa. Asante sana.